So the point is, Kyiv Medical School, any document they give you cannot be used at the immigration to legalize your stay.
Yes.
Hayo ni mazungumzo ambayo VOA ilishuhudia kati ya Dr. Tadei Daniel Omotosha ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Coventry kilichopo Poland na pia ni kiongozi katika jamii ya watu wenye asili ya Africa waishio nchini humo. Akizungumza kwa njia ya simu na mmoja wa wanafunzi waliokimbia vita Ukraine ambaye amekuwa akitafuta njia mbadala ya kuendeleza masomo yake katika tawi la chuo kikuu cha udaktari cha Kiev Medical University kilichopo katika mji wa Katowice, kusini mashariki mwa Poland.
Now you have students who were fleeing war in Ukraine, came to Poland. They were
Sasa una wanafunzi ambao wamekimbia vita Ukraine na una chuo kikuu cha Kiev Medical University nacho kikachukua uamuzi wa kuhamia Poland na pia kuhamisha wanafunzi nchini Poland. Wizara ya elimu tayari imetoa kibali cha chuo hicho kufanya shughuli nchini, ila changamoto iko kwa wizara ya mambo ya ndani ambayo sheria zake haziruhusu chuo kikuu cha Kiev kutoa vibali kwa wanafunzi kusoma na kuishi nchini. Taarifa nilizonazo ni kwamba wanafunzi wengi wameacha kusoma kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji.
Mmoja ya wanafunzi wanaoishi kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji nchini Poland ni Hepziba Asantewa kutoka Ghana ambaye yupo mwaka wa mwisho akisomea udaktari.
But other students had to now leave.
Sasa tuna wanafunzi ambao wameondoka Poland kwa hofu ya kukamatwa na idara ya uhamiaji. Wengi wao wameamua kurudi nyumbani na kusoma kupitia mtandao, kitu ambacho hakiwezi kusaidia kwa kuwa masomo ya udaktari ni muhimu kupata mafunzo kwa vitendo na sio kwa njia ya mtandao.
Yeah.
Stressful.
Very stressful.
All of them traumatized.
Ili kufahamu zaidi, VOA ilizungumza na viongozi wa tawi la chuo cha udaktari cha Kiev kinachofanya shughuli zake katika mji wa Katowice. Alex Poti ni mkuu wa idara ya mafunzo katika chuo kikuu cha KMU.
We don't want to go deep in these legal details, but
Tusingependa kuzungumzia kwa undani zaidi hili swala la kisheria, ila kama nilivyosema hapo awali, tunakabiliwa na changamoto za taratibu ndefu za kirasimu katika idara mbalimbali nyeti za serikali ya Poland. Kwa bahati mbaya, hivi sasa hatufanyi kazi kwa 1% kama inavyostahili kutoa elimu kwa zaidi ya wanafunzi wetu 2,000 na wakufunzi wasiopungua 200, ila tunaendelea kupambana ili kutetea haki ya elimu na haki za binadamu.
Vita vya Ukraine kwa Sintohule Sinkobile Nkosi ambaye ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa mwisho kutoka Swaziland vilishawishi familia yake kufikia uamuzi wa kuachana kabisa na masomo ya udaktari na kutafuta fani nyingine.
Being someone that has already almost finished their medical education and
Kwa mtu ambaye tayari unakaribia kumaliza shule ya udaktari, alafu familia yako inakwambia sasa unatakiwa kubadili elimu yako kusomea kitu kingine, eti kwa sababu kulikuwa hakuna matumaini. Kila kuchapo vita vinazidi kuendelea na hakuna matumaini ya kurudi shule. Kwa kweli ilikuwa ni mwaka wa kukatisha tamaa sana.
So you applied when you were outside Poland? Licha ya kusikiliza habari za kukatisha tamaa na madhila kutoka kwa wanafunzi waliokimbia vita Ukraine, habari ya matumaini ni kutoka kwa Favor Chike, mwanafunzi kutoka Ukraine ambaye amebahatika kujiunga na chuo kikuu cha WSIE mjini Lublin, mashariki mwa Poland, na kupata vibali vya kuishi nchini humo.
Yeah, so I think they are very wonderful at their job because
Nadhani ni wazuri sana katika kazi zao, kwa sababu toka siku ya kwanza nilipowasiliana nao nikawaambia nimetoka Ukraine na ninahitaji shule hapa Poland. Wamekuwa haraka sana kujibu na kunisaidia na vibali. Kwa sababu nchini Poland ili kupata vibali vya kuishi lazima upate kwanza vibali kutoka shule. Wamekuwa haraka sana kujibu, yaani ndani ya siku 3 umeshapata majibu.
Nikiripoti kutoka Warsaw, Poland, kwa niaba ya VOA, mimi ni Patrick Newman.